Okay, mambo vipi? I hope kwamba uko vizuri sana. Umenimisi na mimi pia nimekumisi. Najisikia fahari sana mimi na yeye tunapokutana hapa tena tuzungumze mambo kadha wa kadha yanaendelea katika masuala mbalimbali ya kimpira kwa lugha nyepesi sana. Sasa basi, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na imezidi kupamba moto. Kila mmoja anajionea, kila mmoja anatafuta ubingwa. Young Africans ni kamata weka ndani. Ehe, ukijitusu wao wanakamata wanatia ndani, wala sio shida zao. So usiku wa kuamkia leo Young Africans, ama siku ya jana tuweke sawa, Young Africans walikuwa wanacheza na kikosi cha Fountain Gate. Sitaki tuzungumze kuhusu matokeo yaliyotokea. Nataka tuzungumze baadhi tu ya moment kadhaa ambazo zilitokea. Kipindi cha kwanza kikosi cha Fountain Gate kikafungwa mabao haya mangapi? Umejibu vyema, mabao mawili. Na mara baada ya kufungwa mabao mawili, kipindi cha pili hakurejea tena. Na inasemekana hata benchi hakurejea tena. Kocha Nobo ambaye, goalkeeper Nobo ambaye ni goalkeeper kikosi cha Fountain Gate alituhumiwa kusema ametoa swadaka. Alituhumiwa kwamba alitoa swadaka kwenda kwa kikosi cha Young Africans. Na mara baada ya mchezo, kipindi cha pili by the way alifungwa mabao mengine mawili, lakini mara baada ya mchezo kocha kikosi cha Fountain Gate Matano akalalamika kwamba walifungwa mabao ya kupeana peana, kwa kumaanisha kwamba goalkeeper wao aliwapea Young Africans mabao mawili. Wadau wakauliza, vipi kuhusu haya mabao mengine mawili mliofungwa wa ndugu? Je, na hayo mlipeana peana? So ikawa ni mjadala mrefu sana. Taarifa nilionayo ni kwamba Nobo inawezekana asicheze tena kwenye msimu huu kwa mechi zilizosalia, kwa sababu kikosi cha Fountain Gate akimwamini tena na wamemwacha kwenye kamati za ndani ziweze kumwajibisha. So hapa tuna mambo matatu ambayo tuko nayo. Jambo la kwanza ni tunasema nisemeje, uaminifu wa Nobo, goalkeeper kikosi cha Fountain Gate. Uaminifu wake ni mzuri kwa kiasi gani? Anaaminika kwa kiasi gani? Jambo la pili ni hujuma za Nobo. Na jambo la tatu ni upangwaji wa matokeo. So kuna pande tatu ambazo inabidi tuzijadili kwa kina. Jambo la kwanza ni uaminifu wa Nobo. So tunaamini kwamba huyu jamaa si mwaminifu kwenye kikosi cha Fountain Gate. Maanake anafanya mambo ambayo yanagharimu timu mpaka inafungwa. Lakini tunasahau kwamba Fountain Gate kabla ya mchezo wa jana walikuwa wamefungwa jumla ya mabao 47. Ilikuwa ni timu ya pili kwenye timu ambazo zimefungwa mabao mengi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu iliyokuwa iko chini yake, juu yake ilikuwa ni Ken Gold. Wote walikuwa wamefungwa mabao 40 plus. So tunajiuliza, je, yale mabao mengine 40 na waliofungwa, Nobo alihusika au la? Kama alihusika, family lie kwamba huyu mtu ameanza taratibu za kuwasaliti mapema na wao hawakumdhibiti. Ni swali la kuulizana, kwa nini hawakuweza kumdhibiti mapema alipogundua kwamba huyu mtu anawasaliti? Alistahili kuadhibiwa huko ndani. Jambo la pili ni hujuma. Linavyofika swala la kuihujumu timu, inakuwa si swala la mtu mmoja, maana yake inawezekana kuna watu ambao wameshirikiana nao. So kama wamegundua kuna hujuma, wamefanya uchunguzi gani? Na mara baada ya kufanya uchunguzi huo wametoa adhabu gani? Adhabu hiyo inaaksi nini kwenye jamii? Tunaamini vipi kwamba Nobo anahusika peke yake na si nyinyi hamuhusiki kwa pamoja? Mmeamua kumtoa mbuzi wa kafara kwamba tumefanya sisi, ila tunajua kumtoa huyu kwa jamii ione ndo mbaya ni fulani. Kama mfanye uchunguzi, that means mmeshindwa kujiwajibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe na kudhihirishia umma kwamba mafikirio yenu yalikuwa sahihi kwenye kile mlichokifanya. Jambo la mwisho ni upangwaji wa matokeo, jambo ambalo ni kinyume cha maadili, taratibu, kanuni za mpira wa miguu dunia mzima. Timu yoyote ambayo inaweza ikawa ikikamatwa kwamba inahusika kwenye swala la upangwaji wa matokeo, consequences zake ni kubwa sana. Kuna masuala ya kushushwa daraja, kupigwa faini na vitu kama hivyo, na kupoteza points ambazo tunadhania kwamba hapa alipanga matokeo. Kanuni zote duniani Pinga iko kitu cha upangwaji matokeo. Lakini nani anaweza kudhibitisha kwamba hapa kuna upangwaji wa matokeo? Maanake ni kamati za uendeshaji pamoja na vile vyombo vya kiuchunguzi vya mpira miguu. So haya yote yanayotokea ukiangalia kwa jicho la haraka haraka ni tuhuma ambazo hazijathibitishwa. Kama hazijathibitishwa, nani ambaye inabidi atuthibitishe hizo tuhuma? Ni Fountain Gate pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nilitarajia mimi mpaka sasa hivi mara baada ya kauli ya Matano, nilitarajia kuona Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi wameshatoa taarifa kwa umma akisema wameanza kuchunguza kwa kina kila alichokizungumza Matano, swala la upangwaji wa matokeo, swala la kuuza mechi, and then wakipata uhakika, and then tuweze kuona mtu anawajibishwa. Si mara ya kwanza kusikia swala la bahasha likizungumzwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mind you, Young Africans huyu kabla mechi ya jana alikuwa amefunga mabao 64. Kabla ya mechi ya jana ndo timu ambayo imeonekana kuwa na ukuta wa ushambuliaji ambao una hatari. Unamzungumzia Prince Dube pamoja na Clement Mzize, Stephen Kaziza anakuja vibaya, unamzungumzia Maxi Mpia, walikuwa wanafanya vizuri. Tunazungumzia Young Africans ambao kwenye mechi karibia 5 zilizopita walikuwa wamefunga zaidi ya mabao 15. Maana yake wao kufunga mabao mengi ni sehemu ya maisha yao. Ukifanya makosa watakuadhibu, na mpira wao ni wa kufanya makosa. Je, unaweza ukawadhibitishia umma kwamba hawa jamaa wanashinda mechi zao si kwa sababu ya uwezo wao, ila ni kwa sababu ya ununuaji wa michezo? So kwangu mimi nadhani kwamba Fountain wana consequences za kudhibitishia umma kwenye hiki ambacho wanakizungumza na hizi tuhuma alizompa Noble. Aliuza mechi lakini pia tuone uchunguzi ukifanyika, and then ule uchunguzi ukifanyika wanaofikisha kwenye mamlaka husika, na mamlaka husika zinatoa adhabu kali. Lakini pili, nilidhani kama hatuwezi kufanya uchunguzi kwenye masuala ya rushwa, tuikaribishe TAKUKURU, kwa sababu kuna kipindi niliona TAKUKURU wanapiga msasa vyama vya soka na vitu kama hivyo. Why not tusiwakaribishe? Tukaambia bana, tuna tashwishi moja kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate, tunahisi kulikuwa na masuala ya upangwaji wa matokeo pamoja na uuzaji wa mechi. Tunaomba mtusaidie kuchunguza hapa, alafu mtupe majibu. And then TAKUKURU wame specialize kwenye ile eneo. Wanapiga sana utafiti wao fiti, and then wanatuletea majibu, and then mnatumia ile majibu kuadhibu watu. Sasa kama mamlaka ya mpira miguu itakaa kimya, alafu tukaendelea kuziona hizi taarifa na tetesi na maneno yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, maanake tunaweka mpira wetu kwenye mazingira magumu na tunasababisha sasa timu ambayo imewekeza ionekane haishindi kwa sababu ya uwezo tu, inashinda kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea nje ya uwanja, kitu ambacho mimi na wewe tunaweza tukawa tunapata tabu. Young Africans amewafunga wangapi? Na si kama namtania, no, sio kama namtania, ila anachokitaka Young Africans asije akaadhibiwa kutokana na ubora wake, na Fountain Gate asije akapata tabu kutokana na udogo wake. So kila mmoja apate haki bini yake, na haki inapatikana vipi? Kwenye hivyo vyombo vya haki. Tabaki huku tunazungumzia haya maneno end of the day, tusipokuwa na msingi thabiti wa kudhibitisha hizi tuhuma, tunakuwa tunaharibu sana mpira wetu. I don't know wewe unasemaje? Nitasikia fiti sana ukiniandikia hapo chini kwenye comment. Sina la ziada. Saluti la familia.